Dalili. Sasa anasema tuonyeshe wapi Ahmad ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Hebu fungua sura Saf aya 7, akute jina limeandikwa Ahmad. Enyi wana wa Israel, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikisha aliyo mbele yangu katika Taurat. Wa mubashiran birasul, na ninakupasheni habari njema ya mtume yati min ba'di, atakayekuja nyuma yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, ni Ahmad. Mwenyezi Mungu anamnukuu Isa bin Maryam akitoa bishara ya mtume atakayekuja katika siku za usoni, jina lake litakuwa ni Ahmad. Mashehe kama walivyo tafsiri zao za kupotosha watu wanabadili. Katika matini ya Kiarabu limeandikwa Ahmad, shehe wake Abdallah Saleh Farsi anamsifu kwa kila tena, eti anasema hii ni Muhammad. Yani wanabadili Qur'ani bila aibu, kwa sababu ndivyo ilivyo desturi ya watu wenye kukadhibisha mitume wa Mwenyezi Mungu. Hoja yote na dalili utakayempa ataikataa. Kama wale wakina Abu Jahal waliona mwezi umepasuka vipande viwili, wakakataa, sema hii si ishara, si dalili yoyote, huu ni uchawi. Ndivyo ilivyo shekhe wetu anasema tuonyeshe wapi ndani ya Qur'an tukufu Ahmad ametajwa na jina lilo lile pale la Ahmad. Na wao tunaona wanavyoikwepa Qur'an tukufu, hawaigusi Qur'an. Tumemwomba aya moja tu, kama kweli khataman nabiyina manake ni mwisho wa mitume, hakuna mtume, tupe aya moja.
Jana anasema Sheikh Farsi, kaseti tunazo, kwamba ana hii ni makusudio ya bishara ya Isa. Halafu huyu bwana anajifanya mtaalamu wa lugha. Hatukuja katika mada ya lugha, lakini kidogo si vibaya kumweleza kweli wewe umejifunza lugha ya Kiarabu. Mtu akisema min ba'di, mbele kukawa na ye, inafundisha nini? Ni baada yangu mimi. Kwa hiyo tunauliza Waislamu, baada ya Isa kaja nani? Gulamu Ahmad Mirza au kaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hii ndiyo muradi na makusudio ya pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana hadithi tumemsomea hapa, Sahihu al-Muslim hii hapa. Mtume ana majina mengi, akasema hivi katika hadithi hii, ukurasa, narudia, ukurasa ni juzu ya 15, ukurasa 104 mpaka 105. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kutoka katika mdomo wake, masahaba wamenakili, akasema haya yafuatayo: inna li asmaun, hakika mimi na majina mengi, miongoni mwa hayo ana Muhammadun, mimi ni Muhammad, wa ana Ahmadun, na mimi nani? Ni Ahmad. Sasa huyu bwana anajaribu kubabaisha watu ili wajue kwamba Ahmad aliyotabiriwa na Isa ndio wao wao Ghulam Mirza Ahmad. Huu ni msemo wa uongo kabisa, ni kueleza vitu vya uongo. Moja miongoni mwa majina ya Mtume ni Ahmadi.
Sasa hebu tutizame ile baadi ambayo ni yai mutakallim, baada yangu. Neno baada, ufinyu wa elimu wa shekhe wetu anadhani kwamba ni yule tu anayekuja mara baada. Hana habari kwamba Kiarabu haina ufinyu wa maana. Ndani ya lugha ya Kiarabu baada, hata yule mtu anayekuja mara 20 baada, huyo pia amekuja baada. Unachotazama ni zile sifa. Na mfano tunao katika sura Ahqaf aya 30, majini walipokuja wakaisikia Qur'ani inasomwa, wakarudi kwa watu wao wakasema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika tumekisikia kitabu kimechoteremshwa baada ya Musa. Qur'an hapa inasema kwamba ni kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Tumuulize shekhe wetu, kutoka Qur'ani mpaka Musa mitume wangapi wamepita? Mitume wengi sana. Kama baada ingekuwa na maana finyu walionayo shekhe kwamba ni lazima awe mara tu baada, basi ingesema kwamba inna sami'na kitaban unzila min ba'di Isa, tumesikiza kitabu kimechoteremshwa baada ya Isa. Kwa hiyo unapotokea namna hii, wewe unatakiwa kufanya nini? Ni kutazama. Ndio maana pale sifa zikawekwa, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Amekwenda kutuletea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana Ahmad, ana Muhammad, ana Mahi. Sasa hii ficha amekuficheni nyinyi. Hii hadithi ukisoma mbele inasema ana mahi alladhi yamhu Allahu biyal kufra, Mimi ni mfutaji. Mahi, Mahi ni jina la maana ya mfutaji, ambaye kwa kupitia mimi Mwenyezi Mungu ataufuta ukafiri. Ukitafakari sentence hii itaonekana kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaja sifa zilizomo ndani ya majina yale. Kwa hiyo aliposema mimi ni Muhammad, anasema mimi ni mwenye kusifiwa, mimi ni Ahmad, mimi ni mwenye kumsifu sana Mwenyezi Mungu kuliko kiumbe chochote, mimi ni Mahi, mimi ni mfutaji, ambaye amefafanua alladhi yamhu Allahu biyal kufra. Lakini sio jina. Jina ni lile mtu analopewa wakati anazaliwa. Wakati amezaliwa, mama yake alipokuwa mjamzito aliona katika ruya kwamba nuru imetoka katika tumbo lake na kuangaza ulimwengu wote, na akaambiwa utapata mtoto wa kiume na utampa jina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shekhe wetu anatafuta hadithi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza sifa zake zilizomo ndani ya majina yale, anataka kuinasibisha na aya ya Qur'ani ambayo aya ile inasema na kupasheni habari njema ya mtume ambaye jina lake sio sifa yake, jina lake litakuwa Ahmad. Alafu pili, tizama ile mbele inasemaje, wa huwa yud'a ila alislam, mtume huyo ataitwa katika Uislamu. Atueleze ni lini Muhammad aliitwa katika Uislamu. Muhammad ndio ameleta dini ya Kiislamu, lakini huyu inasemwa ataitwa katika Uislamu. Ni kwamba Waislamu wenye dini watakuwepo na watamwona huyu amepotoka, watamwambia rudi katika Uislamu, kama alivyoniambia pale, shekhe, toka huko rudi huko. Ndio anayotabiriwa katika aya hii. Aya inasemaje? Waman adha, wanashangaa, wanapigwa bungwazi, si ajabu hawajasikia, ndio kwanza hawana habari, hawasomi Qurani, wamezama ndani ya hadithi tu. Qurani wakisoma wanaandikia labda kwa urizi, kufanya nini na kadhalika. Sisi tunazama ndani ya taalimu ya Qur'ani, tunaogelea, tunapiga mbizi chini. Hii aya imesema yud'a ila alislam, huyo Mtume Ahmad ataitwa katika Uislamu. Na ni Ahmad alipokuja, Waislamu wote wakaungana wakasema, jamani, huyu ametoka nje ya Uislamu, ni lazima asilimu, arudi ndani ya Uislamu na kuacha madai yake haya. Aya imeshaelezwa waziwazi. Sasa sifa zote zimeelezwa, jina lake limeelezwa, mazingira atakayomkuta pale yameelezwa. Alafu nasema oh, jamani ameshindwa kuthibitisha na nini na kadhalika. Anasema kila mwenye jina Ahmad ni mtume. Mbona huyu sikamtaja pale mpambe wake mmoja pale akasema mimi naitwa Ahmad? Mbona huyu ana dalili gani? Kaja na dalili? Mtume lazima aje na dalili. Huyo tu kwa kuitwa Ahmad. Wako Ahmad wangapi hapa majambazi? Siwezi kuita mtume. Mtume yoyote ni lazima aje na dalili zilizo wazi.